Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa nafasi, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya sote. Tuendelee kutimiza wajibu wetu wa kuwakilisha wananchi wetu, lakini kuisimamia serikali ikiwemo kushauri, lakini pia kutunga sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niwapongeze waheshimiwa mawaziri wetu, Mheshimiwa Jafo na baba yangu Kabudi, kwa Mheshimiwa Rais kuendelea kuamini na kuwapa majukumu haya. Lakini serikali yetu imekuwa sikivu. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu pia nikupongeze. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi wajumbe wa kamati tunapokuwa tunakutana na serikali wamekuwa wakitusikiliza na wamekuwa wako open minded, wanatusikiliza vizuri na wanachukua hoja zetu na wanajadili kwa uhuru kabisa maoni ya wanakamati. Mimi nimefarijika kuona kwamba kwenye mswada huu wa marekebisho ya sheria mbalimbali, ili jambo ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti Mhagama amelishauri na kamati yake la hadhi maalum kwa wenzetu ambao wanaishi nje ya nchi, serikali imelizingatia. Na nadhani ushauri wa kamati ambao umetolewa ni ushauri mzuri sana, kwamba hata hawa watu ambao tunataka kuwapa hiyo haki ya kumiliki ardhi, kwanza wako wangapi? Na hizi sera za ardhi za biashara pia zikiangaliwa, na tukajua kwamba kama nchi tunataka kuwapa hadhi maalum Watanzania wenzetu ambao wako nje ya nchi ni wangapi kwanza, lakini wana kitu gani wanataka kufanya kwenye ardhi hiyo ambayo wangetamani kumilikishwa. Sio tu idadi. Mimi nadhani pia kama mbunge niongezee kwamba sio tu idadi tuwafahamu wako wangapi kama ambavyo kamati imeshauri, mimi naunga mkono. Lakini pia ni value gani wanahitaji ku-add ambayo imeshindikana kwa dirisha la uwekezaji, wao wanataka kufanya kwa dirisha hilo. Hilo pia, kwa sababu ukifahamu idadi, sio wote tu ambao wanastahili kupewa hiyo hadhi maalum. Ni kitu gani special anataka ku-add, hili pia waweze kuzingatia. Lakini niwapongeze kwa jinsi ambavyo mmepokea maoni ya kamati na wabunge na kuweza kuondoa mswada huu na mkajipange upya kipengele hicho ili mkifanyie kazi zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, nijielekeze sasa kwenye mswada wa sheria ya ushindani ambao kamati yetu imeshughulikia kwa asilimia kubwa. Ni mswada mzuri, ni marekebisho mazuri kwenye engo zote ambazo serikali imetuletea. Na ni swala zuri tunapofanya biashara, swala la makampuni haya na kucontrol ushindani, kwamba mmoja asihodhi soko ili Watanzania wasiathirike kwa kuhodhi kwake, ni jambo jema. Na hata hizi percentage kutoka 35 to 40% ya kuhodhi soko ni jambo jema, ili na wengine pia waweze kuchangia uchumi wa taifa hili. Lakini swala la tume kuchunguza moja kwa moja, lakini pia kusikiliza rufaa zile ambazo zinakatwa kutoka huko ambako wenzetu wameshindwana wakaenda kwenye tume ya ushindani. Serikali kuona hili kwamba tume ikawa na final decision inaweza ikawa inanyima haki ya wananchi kutumia haki yao kikatiba ya kwenda mahakamani kupata hiyo haki baada ya kushindana na tume. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze serikali kuliona hili kwamba tuna ibara ya katiba yetu ambayo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inataka yeyote ambaye yuko aggrieved, ambaye ameona kwamba hajaridhishwa na maamuzi fulani, aweze kwenda kwenye mahakama ili aweze kusikilizwa na mahakama iwe ni chombo cha mwisho kutoa haki. Kwa hiyo hili nipongeze kabisa Mheshimiwa Waziri Jafo kutuletea marekebisho haya na kuona ni kwa kiasi gani mahakama pia inaweza ikashiriki katika kutoa haki. Mheshimiwa Spika, kwenye ibara ya 13 ambayo inafuta kifungu cha 17 cha sheria na inaandika upya kwenye masharti. Sasa tunaleta masharti ya wafanyabiashara kudisplay prices za biashara zao ambazo wanazifanya. Hili ni jambo jema sana, kwamba sasa tunatambulisha bei kwa kila mfanyabiashara anayefanya biashara, wauzaji wa bidhaa mbalimbali. Lakini serikali mwanzoni ilikuja na adhabu ya kwamba Ambaye hajafanya display ya prices katika bidhaa au huduma anayotoa, basi faini iwe kuanzia 300,000 mpaka shilingi milioni 1. Mheshimiwa Spika, kamati yetu imefanya kazi na serikali imepokea ushauri wetu kwamba tuna wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Kwenye price display ni jambo ambalo tunaliunga mkono. Lakini nishukuru kwamba mmepunguza pia hii adhabu. Mmeshauri kwamba iwe faini sasa kutoka shilingi itoke badala 300,000 ishuke iwe shilingi 10,000 mpaka milioni 1. Mimi binafsi nitaendelea kuishauri serikali yangu sikivu kwamba kiwango cha juu iendane na aina ya wafanyabiashara tulionao. Wale ambao wanafanya kazi katika local government, wale wafanyabiashara wadogo wadogo, bado shilingi milioni 1 hawataimudu. Kwa sababu kuna machinga ambaye anatembeza bidhaa zake. Ni kweli ata display, tumekubaliana ata display. Mimi kama mbunge ambaye nawakilisha wananchi wa jimbo la Babati mjini, wengi ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Jambo hili kama mwakilishi wao pia nitawaomba na nitashiriki katika kuwaelimisha wakubali. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kama kuna jambo nchi hii bado halijakaa vizuri ni suala la walaji kwenda kununua vitu ambavyo ukienda wewe utauziwa 10,000, mwingine 2,000, mwingine 1,000. Kwa hiyo walaji wanaathirika. Kwa hiyo serikali mimi nawapongeza. Watu wana biashara zao, wewe unamiliki lese duka lako, umemwachia kijana wa kazi, yeye ndo anapanga bei kwa sababu we haupo. Akienda aliyevaa suti atapewa 100,000. Alienda amevaa mtu anatathminiwa, muuzaji anaamua kwenye duka lako apange bei, amuuzie nani kitu gani kwa bei gani. Kwa hiyo serikali mimi nawapongeza kwa dhati kwamba tumeamua kufanya price display, kwamba bei tutaweka iwe ni mamalishe pale nje. Kwanza wameshaanza wanaweka baadhi. Kwa hiyo mswada huu utakwenda kuhakikisha kwamba watu wanafanyaje, wanaweka hizo bei, wataweka. Lakini faini, Mheshimiwa Waziri, huwezi kuniambia kwamba mamalishe mwenye mtaji wa 50,000 atalipa faini ya mpaka milioni 1. Sawa, umeshatoa room ya milioni 10. Kwa nini usifanye ikawa labda special group ikawa mpaka 50,000, isizidi 50,000 badala ya milioni 1? Kwa Mheshimiwa Waziri, naungana nawe kabisa na kupongeza kwa usikivu, lakini kwenye faini hii 10,000 mpaka milioni 1, hebu shuka. Umekubali kushuka kutoka 300,000 mpaka 10,000, sasa kile kiwango cha juu kishushe kulingana na aina ya biashara ambao wafanya biashara ambao tunao katika maeneo yetu. Ili la rufaa pia, Mheshimiwa Waziri, nikupongeze kwamba sasa hii kesi ya rufaa hizi za wafanyabiashara wetu itaenda kwenye mahakama ya rufani kwenye ngazi ya mahakama kuu kwa majaji, jopo la majaji watatu. Nilikuwa nakushauri bado Mheshimiwa Waziri uangalie sasa pia hili jambo lishuke kwenye mahakama za wilaya za mwanzo, kwa sababu si umeshawa include hata wale ambao kwa mujibu wa Wizara ya Fedha ambao mitaji yao haifiki milioni 4, na wao pia wana contribute pale ambako wanakuwa hawajafanya price display, pia na wao wanahusika na jambo hili la hizi fine. Basi listening yao na referral zao ziende kwenye mahakama zao zile ambazo siku zote wanafanya nao kazi, badala kuachia tu mahakama kuu kwenye majopo ya majaji watatu washughulike na mpaka muuza karanga ambaye haja display price ambayo alitakiwa ku display according to sheria hii na mswada huu ambao tunaupitisha. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, nikuombe kaka yangu Jafo uangalie pia kuwatumia wenzetu wa TCCIA, Tanzania Chamber of Commerce. Wale wana sasa hivi membership kwenye TCCIA ni optional. Nilikuwa na shauri pia TCCIA waangalie compulsory membership kwenye taasisi yao, kwa sababu wale ndio watakusaidia enforcement ya sheria hii. Lakini tume ya ushindani sasa yenyewe iangalie iwe ni taasisi ya referral. Suala la price haijawa displayed, basi iende kwa TCCIA kwa kuwa wao wanafanya kazi katika locality zetu na wapo mpaka kwenye ngazi za mikoa. Lakini FCC pia ishuke basi, isibaki kwenye national level. FCC pia ishuke kwenye mikoa, ifike kwenye wilaya, ili wanapofuatilia na hizo referrals alafu ndo ziende mahakamani, wafanye kazi sambamba na TCCIA. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa umeshaanza, umeongeza nguvu ya referral kwenda kwenye mahakama, ni kuombe pia inclusion ya TCCIA, lakini pia inclusion ya mahakama zetu za mwanzo na za wilaya. Jambo hili litakwenda vizuri. Otherwise niwapongeze, ni mswada mzuri. Walaji wa Tanzania wamekuwa wakipangiwa bei according to their appearance, Unakwenda unaambiwa kwamba hii price iko hivi. Lakini pia wamiliki wa biashara hizo wamekuwa wakipunjwa na wale wanaouza hizo biashara. Yeye anafaidika, utaona siku ya pili amefungua biashara nyingine kwa kuwapunja wateja wako. Lakini wamekuwa wakishiriki kufukuza wateja katika biashara hizi ambazo watu wamezianzisha wakiwa na mikopo. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze sana. Serikali niwapongeze, ni kazi nzuri tutafanya pamoja. Na mwisho kabisa basi madiwani pia waweze kupewa semina na viongozi na watendaji wapewe hizo semina ili tufanye kwa pamoja. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante. Mheshimiwa Igondo ameomba udharura. Mheshimiwa Salome Makamba, Mheshimiwa Dr. Christina.